Naam, karibu katika habari za michezo na burudani na kualika dimbani ndimi Vanliko Kanyamala. Tunaanza na kinyumbani zaidi. Siku zote tunaambiwa mcheza kwao hutunzwa, kwa hiyo lazima tutunzwe nyumbani. Tuanze nyumbani, halafu tutaenda huko kwa wenzetu. Katika habari za kimichezo leo, michezo mbalimbali itakayorindima hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League ambayo italindima katika madimba tofauti tofauti, na leo kutakuwa na michezo kadha wa kadha. Kutakuwa na mchezo wa kwanza utakaochezwa majira ya saa 8. Geita Gold watakuwa wenyeji wa Tanzania Prison katika mchezo utakaochezwa majira ya saa 8 kamili za mchana. Geita Gold ndio wenyeji wa mchezo huo. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Tabora United dhidi ya Kagera Sugar. Tabora United ndio wenyeji wa mchezo huo, mchezo utakaochezwa majira ya saa 10 kamili za jioni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini Namungo watakaribisha Coastal Union kutoka Tanga, mchezo utakaochezwa majira ya saa 12 na robo za jioni. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Azam dhidi ya Mashujaa. Mashujaa kutoka Kigoma, Azam kutoka Dar es Salaam. Leo jasho na utelezi litatiririka katika madimba tofauti tofauti huko barani Ulaya. Kumbuka kwamba leo kuna michezo ya kisasi UEFA Champions League ambayo italindima katika madimba tofauti tofauti leo, ambao jana kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ya UEFA Champions League kuelekea kwenye nusu fainali. Bayern Munich watawalika Arsenal, mchezo utakaochezwa majira ya saa 4 kamili za usiku katika dimba la Munich huko. Lakini Man City watawalika Real Madrid katika dimba la Etihad. Je, mchezo wa kwanza waliweza kutoka sare ya kufungana magoli 3-3. Je, ni nani atavuka katika hatua ya nusu fainali ya UEFA Champions League? Tukielekea katika tetesi mbalimbali ambazo zimetufikia hii leo, twende tutazame tetesi mbalimbali za sajili barani Ulaya. Lakini unaifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Lumen Online TV pale YouTube, lakini tunapatikana TikTok, Instagram kama Lumen TV TZ, lakini hata ule mtandao wetu wa Twitter ama X tunapatikana kama Lumen TV TZ. Unaweza kutufuatilia kwa bila wasiwasi ukiwa na simu yako janja unatupata. Tetesi mbalimbali siku hii ya leo, siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024, tukianzia pale Manchester United au wengi wanaita kama Old Trafford. Winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 24 atakuwa tayari kurejea na kuchezea tena soka yake katika klabu ya Manchester United iwapo meneja Erik ten Hag akaondoka. Lakini tukielekea kule Arsenal, washika mitutu hao Arsenal the Gunners wanatarajiwa kufufua nia yao ya kumnunua kiungo wakati wa Aston Villa na Brazil Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 25 msimu huu. Lakini tukielekea kule Fulham, Fulham wametambua Trevor Chalobah wa Chelsea mwenye umri wa miaka 24 kama mbadala wa mlinzi mwenzake wakati wa Tosin Adarabioyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye anatarajia kuondoka mkataba wake utakapokamilika mwishoni mwa msimu huo. Tukielekea kule Manchester United tena, klabu ya Manchester United imeelekeza mawazo yao kwa beki wa Nice mwenye umri wa miaka 24 Jean-Clair Todibo baada ya kupunguziwa bei ya beki wakati wa Everton mwenye umri wa miaka 21 Jarrad Branthwaite. United wanataka kumuuza winga Brazil Antony mwenye umri wa miaka 24 msimu ujao. Bayer Leverkusen wameweka bei ya euro milioni 150 ni sawa na pound euro milioni 28 kwa kiungo mshambuliaji wa Ujerumani Florian Wirtz mwenye umri wa miaka 20, huku Barcelona na Real Madrid wakimtaka kiungo huyo. Tukielekea kule the Gunners pamoja na Liverpool. Arsenal na Liverpool wanavutiwa na beki wa kati wa Ecuador William Pacho mwenye umri wa miaka 22 anachezea Eintracht Frankfurt ya huko Ujerumani. Lakini tukielekea kule Arsenal, Arsenal itafanya mshambuliaji wa Uingereza Nketiah mwenye umri wa miaka 24 kupatikana kwa uhamisho msimu wa joto, lakini wataomba pound euro milioni 40. Lakini Spurs, klabu ya Tottenham Hotspur wamefikiria kumnunua kiungo wa kati wa Shakhtar Donetsk na Ukraine Igor Sudakov mwenye umri wa miaka 21. Wakati huo Newcastle United umeanzisha upya nia ya kumnunua kiungo wa kati wa Nottingham Forest Mwingereza Morgan Gibbs White mwenye umri wa miaka 24. Wakati huo Liverpool wanatazamiwa kumteua David Woodfine kama mkurugenzi msaidizi wa michezo wa Richard Hughes baada ya kurejea Anfield chini ya mwaka mmoja baada ya kuihama klabu hiyo. Manchester United itafungua mazungumzo na kiungo wa kati wa Uingereza Kobbie Mainoo mwenye umri wa miaka 18 kuhusu kandarasi mpya ya msimu ujao. Wakati huo tukielekea Juventus, klabu ya Juventus inasikiliza ofa ya forward wa Italia Federico Chiesa ambaye amekuwa akihusishwa na Liverpool na Newcastle baada ya kutofautiana kati ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 na bosi Massimiliano Allegri kuhusu jukumu lake. Na mtazamaji wa Lumen TV, nawe mfuatiliaji wa Lumen Online TV, hizo ndizo zilikuwa tetesi mbalimbali barani Ulaya siku hii ya leo. Jina langu Vanliko Kanyamala ndani ya Lumen TV. Lakini nakusiendelea kutazama katika vipindi vizuri vinavyofuata. Kama hujasubscribe katika mtandao wa YouTube, unaweza ukasubscribe katika kitufe kile chekundu, unakuwa wa kwanza kupata habari kemkem ambazo zinapatikana kila siku.